Na kitu ya kwanza wanafikiria ni bei ya mafuta. Hiyo ndiyo inakuja mwanzo, kwa sababu sasa wamesikia kumeongezwa ushuru 16%. Na mimi ndio maana pia nachukua nafasi hii kusema kwamba tukiongezea ushuru kwa mambo ya mafuta, tunaongeza ushuru kwa kila kitu. Gharama ya maisha itakuwa sasa hatuwezi kuimudu. Kwa hivyo ni wakati mzuri wa sisi Wakenya kusimama pamoja, tusiwe tunaongozwa sasa na mashirika ya kitaifa kama IMF kutuambia tufanye nini. Sisi Wakenya tumefahamu, ukiongeza bei ya mafuta, gharama ya maisha itazidi kila mahali, tutakuwa tunahangaika. Na mimi najua mambo haya yote, wiki moja hii tumeanza kuona changamoto hizi ambazo ninazisema. Kwa hivyo namuuliza Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta aweze kuingilia kati, ndio haya mambo hii ya bei hizi mpya, hii bei mpya hizi na ushuru iweze kusitishwa, ndio hawa vijana wafaidike na hii mambo ambayo tunawapatia leo na Wakenya wote. Kwa hivyo mimi tunawashukuru sana, na vile vile nimefurahi kuwaona nyinyi. Hamjafurahi? Mumefurahi sana. Sasa pia mpokee salamu ya naibu gavana